Assalamu alaikum guys. Leo nataka tutengeneze dawa ya mtu mwenye ako na vidonda za tumbo, na hizi vitu zote unaona hapa mbele yangu zinaweza zikakusaidia ukiwa na shida ya vidonda za tumbo, na pia ni nzuri kwa afya, yani kwa kudetox mwili, kwa kuosha mwili wako, kwa kuosha utumbo wako. Ukizitumia kwanza wakati sahii tumefunga, zinakuwa mzuri sana. Hapa kuna cabbage ambapo kama uko na hii cabbage peke yake na huna kitu ingine, hii cabbage imetosha kukuponya vidonda za tumbo. Cabbage ni nzuri sana, ukitengeneza juisi yake unakunywa asubuhi ukiwa empty stomach. Ina detox, inaosha koloni na inaosha tumbo, unakuwa msafi kabisa. Hii ina maana sana na ni nzuri kwa wamama kwa sababu ya nini ile kansa ya utumbo wa mtoto. Sawa, inakuanga nzuri sana. Na hata kwa wababa ni nzuri kwa sababu ya magonjwa mbalimbali. Hata hiyo kansa ya cervical cancer ni nzuri kwa mama na ni nzuri pia kwa wanaume. Sawa. Haya, tunarudi tena. Hii ni beetroot. Beetroot sijui inaitwaje na Kiswahili. Beetroot. Hii ni viazi. Hii ni potato. Mnaona tumeweka beetroot mbili kwa sababu nataka juice nyingi ya mimi na kakangu. Kuna hii bamia, ukiwa na bamia peke yake ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Unasaga ama unatafuna, unakula tu venye unaweza, ni nzuri sana kwa tumbo. Kuna hii turmeric ni nzuri pia kwa sababu ya kuua bakteria wabaya, ni nzuri sana pia kwa tumbo. Na watu wengi wanasemanga lemon iko na acid, lakini ile acid inapatikana kwa lemon, ukubali ukatae, hiyo ndio inaponyesha vidonda za tumbo haraka. Ndio maana watu wengi hawaponi vidonda za tumbo. Hii lemon ikifika kwa tumbo sio acid, ni acid tu ikiwa kwa mdomo, lakini hii acid yake ndio inaponyanga vidonda. Hii inaitwa radish, sijui mnaitangaje na Kiswahili, sijui inaitwaje radish. Unaona hii radish, hii viazi wanakuanga tu familia moja, juu wote ni watu ni mimea ambayo inatoka chini, radish. Lakini kama hauna radish na hauna hii beetroot ni sawa tu, si lazima. Sawa, lakini ikiwa unaweza ukatumia pia ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Tuko na carrot hapa ambayo ni nzuri kwa huu mchanganyiko, na tuko na hii apple. Sina ile ya green, ile ya kijani inakuanga nzuri sana. Kwa hivyo sina ya kijani, nitaweka hii. Kwa hivyo huu mchanganyiko wote ni mzuri kwa vidonda za tumbo, kuosha tumbo, na ni juice moja nzuri sana sana. Hizi vitu zote ziko na faida nyingi sana ikiingia kwa mwili. Ni venye siwezi nikakuhesabia moja kwa moja. Na pia hizi vitu zote zitatusaidia pia sukari yetu kuifanya ikuwe nzuri pamoja na mengineo mengi. Hii beetroot ni nzuri kwa moyo, ni nzuri kwa pressure, pamoja na mambo mengi sana. Ni venye hatutaweza kusema kila kitu, ubora wa kila kitu ama faida ya kila kitu hatutaweza kusema. Hata wewe mwenyewe kama unaweza ukakuwa na muda, unaweza uka Google ukaangalia faida ya hizi vitu, lakini nakwambia ni nzuri sana. Beetroot kidogo inapandishanga sukari, kwa hivyo mtu mwenye ako na sukari anatakiwa kula ndogo, sawa? Ehe, so twende kazi. Ya, ndio kama hivyo guys, tumeweza kutayarisha vegetables zetu, tumeziosha vizuri, unaziosha kwa hali nzuri kabisa kwa sababu unaenda kuzisaga na mashini ndio hiyo ya kusaga. Kama uko na ile blender ni sawa tu, bora usage tu, lakini mi huwaga napenda ile ingine ya jua kali, cause hizi vitu unafaa ukule pamoja na hizo machakula, unavifanya zinakuwa finyu kabisa, wakati unakunywa zinakuwa na zile machakula machakula. Lakini kwa saa hii wakati wa Ramadhani, hii nayo inafanya vitu zinakuwa haraka. Hii mashini inasaga within a second, umemaliza na juisi yako inakuwa kama ilivyo bila kuongeza maji. Lakini ukumbuke kwa ile mashini nyingine lazima utaongeza maji kwa sababu ya ndio iweze kusagika vizuri. Lakini tofauti na hii mashini huwanga huweki maji ama chochote. Kwa hivyo juice inatokanga ikiwa juice, ikiwa maji, ikiwa yenyewe supu Imemenywa. Na uanga inaweza ikafinywa vizuri kabisa juu hata ukiosha, ukichukua zile machakula hata ufinye hivi, hauwezi ukapata kamaji yoyote. Kwa hivyo inakuanga imefinya ile matunda kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo hii mchanganyiko kama venye nimekuambia, radish, sijui inaitwaje na Kiswahili, lakini ukiona unaweza kuwa unaijua. Ndio zile matawi mnaonanga sometimes hapa na kulanga, matawi yake inakuanga pia ni mboga. Na kama venye nimesema radish, hiyo hii ingine beetroot pamoja na carrot, viazi, yani hizi ni vitu za chini na zina madini mazuri sana kwa sababu ni zimetoka kwa mchanga. Sawa, kwa hivyo radish ina faida nyingi sana guys, nyingi nyingi zaidi. Ni hatutaweza kuelezea kila kitu kama venye nimewaambia, na ya muhimu ni ukuwe unakula vitu kama hizi kwa sababu zitakuongeza madini kwa mwili, itasaidia macho yako kuona, itasaidia moyo wako. Kama hii beetroot ni nzuri kwa mtu ako na shida ya moyo na mtu ako na pressure. Unaona, inafanya vitu nyingi sana na kukuacha ngozi yako ikiwa laini, kukuongeza damu. Mtu mwenye ako na anemia, hii radish ni nzuri sana. Hata ile hii beetroot ni nzuri sana. Hata ile radish ile nyeupe ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na shida ya anemia. Na usisahau kuna nini hapa, kuna bamia hapa, kuna okra ambapo unajua okra ni nzuri sana. Sawa. Kuna hiyo nimewaambia cabbage ama marufufu, tunaitanga marufufu huku, ni nzuri sana kwa utumbo. Na nirudie tena niwaambie, kama uko na cabbage peke yake na uko na kale kamashini kakusaga na unataka kuosha gati yako, unataka kuosha koloni yako, cabbage ikiwa peke yake tu, peke yake imetosha kuosha koloni yako. Cabbage ni nzuri sana mtu mwenye ako na shida ya colon. Na cabbage ni nzuri kwa kuzuia mtu na ugonjwa wa kansa. Nimesema tulikujaga tukadanganywa tukaambiwa tukikula cabbage unakuwa maji maji. Uongo. Cabbage ni nzuri, na ndio unaona hata hospitalini, mkienda hospitali wagonjwa wanga wanalishwa cabbage mara nyingi, kwa sababu cabbage ni dawa nzuri sana, na ukiitumia ikiwa mbichi dawa inakuwa nzuri kabisa. Na cabbage ni nzuri kwa wamama, sawa. Kwa cervical cancer cabbage ni nzuri, hata kwa hii ya matiti ni nzuri sana. Cabbage ni nzuri kwa digestion, ni nzuri kwa utumbo wote. Kwa hivyo wenye waliambia watu wachake kukula cabbage, sijui walikuwa na nia gani. So cabbage ni nzuri. Juice yangu ndio tumetengeneza. Guys, msisahau kusubscribe na kuhit notification na kulike video. Tuwe pamoja.